Play fair, be positive. Huu ni msemo kutoka pale Cairo nchini Misri, ndani ya makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika, CAF, ukiwa una maana ya cheza kwa uadilifu, kuwa mwaminifu. Kauli hiyo ina maana kubwa katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu, kwani unalenga kuhamasisha mchezo wa kiungwana, kuwalinda wachezaji na kupunguza vitendo vya utovu wa nidhamu. Lakini moto huo wa CAF ni kama unaungua kwa kuhatarisha maisha ya baadhi ya watu kwenye soka. Katika kila mechi ya mpira wa miguu, macho na fikra nyingi huwa kwa wachezaji wanaochuana uwanjani, makocha wanaotoa maelekezo pembeni na mashabiki wanaopiga kelele kwa hisia kali. Hata hivyo, kuna kundi dogo lakini muhimu sana ambalo mara nyingi halipewi uzito wa kutosha: ball boys, vijana wanaokusanya mipira na kuhakikisha mchezo unaendelea kwa kasi na ufanisi. Nikualike uungane nami katika safari ya kuangazia makala haya ya 13 ya Extra Time, na leo tunaangazia usalama wa ball boys kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na hata baada ya mchezo kumalizika. Mimi ni Amina Akiba, karibu. Ball boys wanafanya kazi kubwa na nzuri ya kuhakikisha burudani inakamilika ndani ya dakika 90 za mchezo kwa kukusanya mipira na kuhakikisha mchezo unaendelea kwa kasi na ufanisi. Lakini vijana hao wanakumbana na changamoto nyingi zinazohatarisha afya pamoja na usalama wao, ikiwemo shinikizo kutoka kwa vilabu, majeraha, lakini pia vurugu kutoka kwa baadhi ya mashabiki wakati wa mchezo. Swali ni nani wa kuwalinda na kuwapa kongole vijana hawa? Huenda kesho yao ikaja kuwa kama gwiji wa soka ulimwenguni na mshindi wa Ballon d'Or mara 8 Lionel Messi, au kama beki wa kulia kutumainiwa wa klabu ya Liverpool Trent Alexander-Arnold, ambao ni mfano bora wa wanasoka walioanza maisha yao ya soka kwa kuwa waokota mipira, yani ball boys. Wahenga wanasema kila lenye jema halikosi dosari. Licha ya uwajibikaji wao wakati wa mchezo, vijana hawa wamekuwa sehemu ya kuchangia upotezaji muda kwa kuchelewa kurudisha mipira uwanjani, ambapo huenda wanafanya kwa mapenzi kwa timu zao au shinikizo kutoka kwa vilabu husika ili kuzisaidia timu fulani kufanikisha malengo yao ndani ya uwanja, jambo linaloibua hisia kali toka kwa mashabiki pamoja na wachezaji kwa kuwashambulia. Mfano wa tukio maarufu ni lile la Eden Hazard mwaka 2013 alipopoteza uvumilivu dhidi ya ballboy wa Swansea. Kwa kijana mdogo, matukio kama haya yanaweza kuwa ya kutisha na kushusha hali ya kijamii. Uangalizi na umakini unahitajika kwa hazina hii ya kesho ya taifa ili kuwapa elimu sahihi juu ya majukumu yao na kutengeneza mazingira mazuri ya kutoshawishiwa na baadhi ya timu kutimiza matakwa yao, lakini pia kuwapa thamani zao, kuwajali na kuwalinda dhidi ya vitendo vya udhalilishaji toka kwa baadhi ya wachezaji na mashabiki wenye hasira kali wakati wa mchezo. Ball boys ni zaidi ya wavulana walioko pembezoni wakikimbiza mipira, wanajitahidi kutimiza jukumu muhimu katika mazingira yanayobeba changamoto nyingi. Ni wakati sasa wadau wa michezo kuanzia vilabu, mashirikisho hadi mashabiki kutambua mchango wao na kuhakikisha wanapata ulinzi, mafunzo na heshima wanayoistahili. Tuna mengi ya kusema leo, lakini tuishie hapa kwenye makala haya ya 13 ya Extra Time. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at SauTV TZ. Mimi ni Amina Akiba.